Nisikilize kwa makini tena utege sikio lako unisikilize. Sijui unanielewa? Hichi tulichokifanya leo sitaki kukisikia kwa mtu yoyote yule. Sawa, iwe siri yako. Kwa sababu mwenyewe unajua hapa mtaani jinsi ambavyo watu wanatujua. So mimi sitaki aibu. Iwe siri yako wewe na mimi. Sawa? Isa, nisikilize kwa umakini tena kwa umakini sana.
Ndiyo, nimekuelewa.
Kuwa na kifua baba. Sawa?
Sahihi, nimekuelewa. Unajua mimi na roho. Wewe mwenyewe si unajua? Au una basi kuisha imeisha.
Jamani. Halo. Hai. Na Ramadhani hii wanafanya ujinga. Nitawanyorosha. Ai! I say, we dogo. Yaani nimeondoka mimi unajirisisha sasa, si ndio? Yaani mimi nimeonekana kama yani ndo mfanyakazi sasa, umejirisisha mke wangu. Alafu na wewe njoo. Njoo. Umemuona huyu? Huyu ni mke wangu na ni halali ya ndoa yangu. Sasa mimi nimetoka zangu huko mbali sana. Alafu nimefika hapa wewe dogo unashindwa kunipokea hata mzigo. Alafu na wewe umetoka kufanya nini? Mbona uko kanga moja?
Nilikuwa naenda kuoga ili nije huko nikupokee sana, nashangaa umewaitije.
Ai! Ai! Yaani mimi nimekuja mjini huku unashindwa kuja kunipokea njiani. Mimi nakupiga wa mguu kutoka Sabasaba Majengo, stendi ya zamani, mpaka nimefika Ngungu kwa miguu peke yangu, nikategemea mke wangu utakuja kunipokea, lakini umefanya kitu cha ajabu. Sasa ninachoenda kukifanya leo hii dunia itashangaa. Yaani hapa nataka zimwagike damu. Wakati napaka mafuta haya, sitaki damu zinirukie nikiwa mchafu. Nimeondoka, mmenichiti. Sitaki damu zikurukie. Na zikikurukia manake ukimwaga maji umemfanya nini huyu?
Sijafanya kitu.
Nisikilize mume wangu nikwambie sasa. Sawa? Yaani uko ndani huko nimeamka nikasema ngoja nifanyeje? Nini nikachukue maji nikaoge. Sasa nikashangaa bomba ya panya likapita
Hii. Hey!
Ehe, nisikilize sasa. Kwa hiyo limepita hapo nikaona kama vile nimechanganyikiwa. Ndio nikamwita akaja kunisaidia, ameliua ameshalitupa.
Oh my God! My friend, njoo.
Nisaidia.
Kweli tajiri.
Njoo bwana. Ah!
Isa, nisikilize kwa makini tena utege sikio lako unisikilize. Sijui unanielewa? Hichi tulichokifanya leo sitaki kukisikia kwa mtu yoyote yule.
Wewe una kitu wewe. Kwa sababu umemwokoa mke wangu, nitahakikisha unakula vizuri. Futari ya leo mke wangu tunapika nini unajua? Tambi alafu tunaweka na pilipili nyingi. Mke wangu, pilipili si unakulaga?
Na mimi sitaki mapilipili.
Sasa sikia nikwambie kitu bwana. Chakula leo napika mwenyewe kwa sababu ya furaha ya huyu dogo alionionyesha. Dogo wewe leo utaenda kula huko.
Hotelini, sawa?
Sawa.
Mke wangu. Twende ndani bwana, Ramadhani ya kwanza hii. Twende ndani bwana. Ah. Aise. Hakikisha patakuwa pasafi basi maana nimerudi.
Asante.
Mambo.
Poa.
Ah, jamani. Aise we. Na ili jua la saa 7 hii, Ramadhani hii unatoka wapi?
Si shehe, mambo vipi? Kwani kusema salamu alaykum.
Oh. Ah. Jamani. Yaani hapo ulivyosema assalamu alaikum, kila neno moja ni shilingi 10,000. Assa lam alaikum. Maanake amani iwe juu yako na amani iwe juu yako. Bila kupoteza muda hapo nisaidie basi. Nikuandikie nambari ya simu. Unajua kuna msanii mmoja aliimba mambo ya kidunia, sisi sio milima tutakutana. Ni Mario si nani?
Nikusevu nani?
Sevu Kidingi.
Haya, nitakucheki.
Halafu we baba, mmeshindwa kukodi gift hata 2000 tu jamani. Na we dada, si umefunzwa katika maadili wewe? Ni namna gani ya kuvaa? Watu waliofunzwa katika maadili wanaweza kuvaa namna hiyo jamani? Kwa ina na mikono jamani.
Baba, kumbe hovyo eh?
30,000 yangu jamani. Lakini yule dogo kaongea pointi. Yule dogo nikikutana naye tena lazima nimpe zawadi yake. Yaani nitampa maboksi ya tambi, alafu yule dogo yule nitamtoa, nitampeleka vacation Dubai, alafu yule dada niliyokutana naye tafunga naye ndoa, takuwa mke na mume.
Size
Salama za kwako?
nzuri, shikamoo.
Marahaba. Vipi mdogo wangu?
Sasa shoga yangu, tunatoka kazini.
Mhm. Mhm.
Sio mtano huo mzee, kama shehe, kama mbaba sio mbaba.
Eh. Ehe.
Sasa ni 30,000 shoga yangu.
Mm. Mdogo wangu, mwezi mtukufu. Yaani mambo unayofanya hata yampendezi Mwenyezi Mungu. Hivi leo hii mama akaja katukuta tunafanya mambo kama hayo. Wewe unadhani atafurahi? Atafurahishwa na mambo unayofanya? Hmm? Yaani wewe si kwa sababu mimi nacheka basi ukajua mimi nafurahi na hayo mambo. Yaani hata sipendi.
Kwa dadangu, nalipa 15,000 utachukua.
Mdogo wangu.
Ngapi hivi sasa hivi?
Saa 10 kasoro sasa hivi.
Saa 10 kasoro? Ah, cha masiala bana. Mbona unanidanganya? Du. Saa 10 hata kunisanua mwanangu niondoke.
Uende wapi sasa?
Wewe unakaa na sister yako afu unanirushia kama hivyo babu, unashindwa hata kunisanua mimi nicheze.
Sikiza mpenzi wangu nikwambie. Kwanza unaongea kwa nguvu na umefurahisha nani sasa?
Ah.
Mimi nikamwambia dadangu hayupo, anarudi jioni. Tafuta vitu vya futari huko mjini.
Wewe ni chala, yaani wewe ni chalazie tu hivyo. Akirudi huo msala mimi sihusiki.
Jioni nishakwambia anarudi. Babangu. Kwani umekasirika?
Wewe mwenyewe unanichalazia, mimi nashindwa hata kukuelewa kichwa wangu. Ah.
Usinune bana.
Baridi. Mimi nilikwambia mwana, unaona sasa mambo gani haya? Ndio tena kwambia rafiki yangu niamshe niondoke mpaka sister yako anakuja kama hivi, mambo gani sasa? Sifagilii mambo kama haya rafiki yangu, mambo gani? Ushenzi tu.
Dada huyo. Umerudi pike futari.
Chisboti oa, kama kawaida.
Oa hivi na Vipi Rasta? Kama kaa. Uhakika?
Oa, kuna joto mbaya kwanza.
Oa, sio poa, si unajua tena.
Naona nafika game lenyewe tu linaanza nini?
Kama hivi mwanangu, si unajua?
Sema mmekaa kinyonge wanangu.
Oa, hatuelewi. Oa, una kitu ni?
Hamuelewi nini? Ah, kitu kipo, sema nini? Nige kwanza hizo nanilia. Oa, chukua mbili hapo kwanza.
Mbio mbio.
Ah, wewe ndio umetoa mbili. Oya, maniga kipistoni chukua tano kwanza hapo.
Kweli.
Unaona kandeana mzee Rasta.
Hamna, afu mtoto wewe unarudisha mchezo wewe.
Unamrudishia. Wewe nini wewe, tulia boy.
Wewe mtoto unarudisha mchezo.
Oa boy, vipi boy?
Oa, sio poa kwanza mwanangu.
Oa, una kitu ni?
Amini mwanangu, sio unakaaje kinyonge hapa mwanangu, inabidi kwanza toa kitu mwanangu.
Ya kweli. Mambo yakae sawa kama
Toa kitu kwanza manigango hapa. Nakwambieni hapa. Wala, mbona kama unalamba sana?
Habari za saizi jamani?
Vipi?
Safi.
shwari.
Tondoke tondoke.
Samahani. Nilikuwa namuulizia Kamiko ndo nani?
Ha. Huwa mnamuelewa huyu chula babu? Mnamuulizia Kamiko? Ha. Mexico people.
Mtu mbadi.
Huwa mnamuelewa huyu chula?
La, sasa mwelewa vipi?
Cheza jembe hapo tondoke.
Jamani, samahani, namuulizia Kamiko ndo nani?
Tembeza kitu bobu, tembeza kitu.
Oa, vipi dada? Umepotea njia nini? Umetufananisha.
Aumekanyaga mdudu mamdogo.
Wewe sikia bwanako. Wewe cheza mbele. Cheza mbele bana. Naona tuzimia steam tu hapa bana. Wewe chula eh. Uchula eh. Mfanya comeback kwanza ndo naenda kikweli kweli. Wasikia nakuja kwanza. Inawezekana kama mchongo wa hela. Alafu tukakosa hela.
Sikiza mtu mzuri yule.
Baridi. Poa nakuja.
Amini.
Wewe ndo unaondoka kikweli kweli mtoto.
Sasa nimekuita pale ukawa unajishaua shaua.
Sio hivyo sasa, wewe ukimuona huyo Kamiko unamjua?
Sasa ningekuwa namjua ningemuulizia. Si ningemfuata direct.
Sema siku nyingine sio kama hivyo sasa unanitafuta kihivyo bana. Sikia, Kamiko mwenyewe ndo mimi. Uko na shida gani?
Sasa samahani lakini kaka. Mimi ninaishi kidogoli.
Hichi kidogo nataka ukae nacho. Mtu yoyote yule akikupigia simu, sema hii simu mimi nimeiokota. Kwa maana mimi mume wangu nimeshamwambia swala zima la kununulia smartphone mpaka sasa hivi. Yaani hatilii maanani hata kidogo. Kwa hiyo naomba ukae nayo, afu mimi nitakuja kuichukua. Please over please. Yaani usije ukaje ukaiuza, na kuomba. Nakuomba sana.
Mbona kama unanipima imani kicha wangu, alafu mwezi wa Ramadhani unajua huu.
Yaani wewe huyo shetani hebu umwepushie mbali. Yaani nina shida, hebu nisaidie please, nakuomba lakini.
Sema haina noma, maisha ya kweli ni tano kimefika.
Mimi nitakuja kukutafuta, si unapatikana hapa?
Napatikana hapa pa maskani.
Haya, asanteni, mimi naenda.
Haina shida. Sasa haina noma.
Dada, unanionaje hapa nipendeza? Dada, niambie nipendeza. Dada, kuna kibwana nimepata. Kina hela hatari. Nataka niende huko kaonane naye.
Hivi mdogo wangu mwana, hivi unajisikia kwa unachoongea au ni unaongea tu imradi maneno yanatoka mdomoni mwako?
Dada, na ushaanza.
Sio kwamba nimeanza, yaani wiki tote haijaisha nimetoka kuwafumania humu ndani. Leo hii tena wananiambia unaweza kuondoka kwa vibwana vyako. Hivi haujifikirii kwamba ni mwezi gani?
Bana dada, ushaanza saa za 10 naenda.
Unajua mdogo wangu yatakushinda.
Dada, usinitabie chakula cha usiku na kula huko huko eh? Sawa dada.
Ng'ong'ong'ong'ongo mcheze na usirudi tena hapa. Maisha yenyewe ni ya shida, yani hata alijali lipo lipo tu. Umalaya tu.
Ah.
She vipi?
Aisee, wewe dogo. Aisee, umeniharibia somo yangu bwana.
Samani she.
Yaani hapa nilikuwa nimepanga nifungue saa 1 nikisikia adhana, alafu nikishafungua ile kachori, ndizi za kukaanga, kuku, sausage. Maana mke wangu anakuwa kanijazia hivyo vitu.
Hebu sikia basi, mbona unaongea sana kia wangu? Eh? Alafu mimi sikuelewi kia wangu. Mimi nakusimamisha vizuri mwenyewe unakimbia mbio nini?
Ah, kumbe ni mtu wa heri.
Heri kabisa she wangu.
Eh bwana.
Eh? Mbona kama hivyo kia wangu? Eh? Tatizo lako she mapepe sana. Eh?
Hebu ongea chap chap, unajua hapa.
Mapepe sana. Sikia sasa. Mimi niko na biashara hapa mwanangu. Ah, eti mwanangu samani she saleko. Niko na kidogoli hapa na kisukuma hichi. Nataka hela tu kidogo nikapate chochote riziki. Si unajua mambo ya futari tena Ramadhani she wangu.
Afu hii mbona kama ni ya mke wangu.
Mke wako?
Na tena nimetoka kumnunulia kabla ya Ramadhani, maana nikisema ni hesabu tangu nimenunua hichi kidogoli kina siku kama 5 6 hivi. Akaniambia nataka smartphone. Basi baada ya hapo mimi nikamnunulia hiki. Sasa kimefikaje kwako? Ah, ise. Namba yangu hii hapa hii.
Sikia basi shehe, usiongee sana. Siuzi mimi, nishagaili.
Ha?
Siuzi. Poa, taonana.
Kamiko mpenzi wangu. Sikuwa umeleta hapa. Nikajua utanipeleka hata nyumbani kwako, hotelini. Sio umeleta hapa chini ya miti. Kwa nini sasa?
Uko unataka tuongelee wapi?
Sio hata ndani kwako.
Geto uendi.
Kwa nini sasa siendi?
Geto uendi. Wewe unachukuliaje mshikaji wangu wewe? Yaani wewe geto uendi cha kwanza. Alafu cha pili na cha mwisho, yaani huwezi kunichomesha. Muda ule nakwambia kabisa, hapo naishi na sister yako. Bana, isije katokea zahama hapa tukashindwa kuelewana. Wewe unadhani nanili dada yako ananifikiria vipi pale kunikuta ndani pale?
Sio kwamba msamaha lakini mpenzi wangu.
Msamaha gani bana? Niachie kwanza. Toka basi. Niachie basi kwanza. Ongea na kusikia.
Au una mwanamke mwingine sasa hivi?
Ndo akili yako ilipoishia kufikiria.
Sio kwani umeleta hapa hivi?
So nataka twende wapi?
Twende kwako.
Geto uendi, nimekwambia.
Kumbe sasa sababu kwa nini siendi?
Mnamsikia jamani, vipi jamani? Geto uendi bobu. Wewe niambie hapa hapa tunaelewana, tuelewane, tuyamalize.
Hivi Kamiko unajikuta nani? Mimi nimetoka nyumbani nimegombana na dada yangu, nimemwambia asinihesabu chakula kwa sababu yako. Nakuja hapa najua kunipotezea tu muda wangu. Haya, mimi naenda.
Mwana, sikia mimi nikwambie, nyumbani tungeenda unajua. Ila tatizo mdogo wangu yupo pale kaja. Afu mwenyewe unajua mwezi wa Ramadhani, unajua mimi ananichukuliaje. Mimi najua unanisikia hata kama usipogeuka. Fanya vitu vyako nini, mimi nitakuja maskani kwenu. Sijui kama unanielewa. Kwa mwana mtoto mwana anachanganya kichwa wangu. Dakika za mwisho ngoja kuniletea zesheni. Yaani mizozo kibao afu sielewi dakika za mwisho.
Kaka yangu, leo naomba nikupikie chakula kitamu, ila kwa sharti moja tu. Sitaki uvae vipensi, sitaki uvute bangi, sitaki uongee kiuni. Nataka uwe smart, hata baba na mama wakija tukute katika furaha.
Mdogo wangu, wewe kama unapika longuna usipike tu, mimi nidambue.
Kaka yangu, nikwambie kitu. Ni muhimu kuelewa kuwa mavazi ni sehemu ya utu wetu. Unapovaa hakikisha unavaa kwa heshima, sio tu kwa familia yetu, bali kwa wewe mwenyewe. Hivyo basi, unapoamua kuvaa kitu, fikiria kwanza kama kinakuonyesha ni mtu mwenye kujitambua na mwenye maadili. Heshima ya familia yako haijengwi na mtu yoyote, bali inajengwa na wewe mwenyewe. Kakaangu, na mavazi ni njia mojawapo ya kuonyesha hiyo heshima. Na kuomba kakaangu, badilika. Kakaangu, mbona unaondoka?
Kutane geto.
Kaka, ila badilika. We haya, hii dunia. Mwana, mimi ni mdogo kwako, ila nisikize kwa haya nitakayokuambia. Huu ni mwezi mtukufu, unakuja kwa mwaka mara moja. Kwa mambo unayofanya hayampendezi Mwenyezi Mungu.
Yaani shoga yangu, bora hata mimi umenisaidia. Maana mimi shonge mpaka nimechoka.
Yaani nibakie kidogo tu niende nikatangaze msikitini. Na alivyo dharau sasa. Amekaa kimya. Muoneni huyu.
Hichi kikao cha wabunge, wakurugenzi au ni nini? Basi lele naona mazungumzo.
Sasa rafiki zangu, mi bora niende, tutaonana kesho.
Hivi mnauza vocha hapa?
Hatuna kakaangu.
Kwa hiyo duka gani lipo karibu hapa?
Hata hatujui.
Stimu zinapanda sana siku hizi mpaka nasahau. Potea njiani.
Umeona sasa mdogo wangu? Yaani sasa hivi unatembea mpaka na machizi. Yaani sasa hii ni atuze maximum. Nengeneka tu. Yaani na unakoelekea utakuwa unakunywa ARV. Yaani na huko unakoelekea, yaani ule huko huko. Maana mdogo niambie hivi unaenda kula huko huko na ule huko huko, yaani ukiwa hapo umeshiba.
Hivi Kamiko, una akili kweli wewe? Sasa nilikwambia ukiwa na muda uje nyumbani. Ndio unakuja bila kutoa taarifa. Ah, mimi sasa umetengeneza picha gani nyumbani? Dadangu ananionaje? Ananichukuliaje mimi sasa hivi?
Sawa, nimekosea mimi, samehe. Samehe sana mpenzi wangu, lakini mimi nilikuwa nimekuja tu tufuturu wote pale, umeona bana, lakini sikujua kama mtakuwa wote familia yenu nzima pale.
Hivi Kamiko, umelewa? Naona mko wawili eh? Sasa akili zako zikiwa timamu utanifuata, sawa?
Wa yenyewe hapa 4-5 hapa mimi napita na yeye twende geto.
Geto siendi na huna cha kunifanya. Unajua mimi nimekuita hapa kwa sababu ya jambo moja tu. Najua mara mwisho nilikujibu vibaya. Samahani.
Na sio kunijibu vibaya, yaani ulinikosea adabu. Yaani mtu mzima unamtishia paka. Hata kama nilikupa hela kwa sadaka, lakini haikutakiwa unijibu vile. Eti kwa sababu nimeweka mkono ndio nijibu vile. Haya, Mungu, zungumza haraka haraka bwana, mimi shehe mkubwa. Wakinikuta watu hapa wataniona mimi ni mtu wa ajabu.
Unajua hela yako siku ilinisaidia sana. Nililipa nauli, nilinunua chakula. Sasa hivi nimeondoka nyumbani hamna hela ya chakula.
Eh? Kwani nikuulize swali? Babako si yupo? Mama, dada, kaka, shangazi, mjomba.
Ndugu zako wote ni wapo, usinigeuze mimi nikawa kama mjomba wako. Alafu kitu kingine, usije ukasababisha nikaongea maneno ya shombo, swaumu yangu ikawa batili. Yaani maana yake swaumu yangu ikawa batili. Tumeelewana? Sikia nikwambie kitu. Kama unaweza kudanga danga. Ah, usidange mwezi wa Ramadhani. Kama unaweza kufanya kitu chochote ambacho kinaweza kukuingizia pesa, fanya. Huo muda ambao unaongea na mimi kuomba hela, ni bora ungetumia kwenye kufanya mambo mengine. Tumeelewana? Mimi nenda zangu.
Hey, we dada, samahani, subiri hapo mama. Dada samahani. Hivi unaitwa nani kwanza rafiki yangu?
Naitwa Esther.
Unaitwa Esther?
Mm.
Huyu Mungu huyu jamani. Ah, Mungu anaumba. Mungu anaumba. Hivi najiuliza, yani amekuumba siku ya Jumapili ya Jumatatu we mtoto? Ha? Mtoto upo sexy. Una ngozi fulani hivi mtoto.
Mm.
Mtoto kama shefa so shefa, kama buldogi so buldogi mtoto.
Mm.
Unaniua mtoto.
Tembo kaka, punguza ukali wa maneno. Hivi huoni kama mwezi mtukufu?
Mimi naelewa dada yangu kwamba huu ni mwezi mtukufu, lakini mimi nimetokea kukuelewa tu, sio siri mtoto.
Embu ongea polepole, watu wasije wakapita bure hapa wakanichukulia vibaya.
Sasa sikia, mimi nikwambie rafiki yangu,
Ah, wewe ongea usinishike sasa. Hapa tunaelewana. Hivi mtu akapita hapa, ndugu yangu akapita, mimi atanichukuliaje? Alafu naona kama vile unazunguka sana, unanipotezea muda na mambo yangu ya kufanya. Maana vyote vyoongea hapa hakuna hata kimoja nilichokielewa.
usiondoke German Shepherd. Ngoja kwanza, ngoja rudi kwanza hapo. Mbona una haraka mtoto, una mapepe? Mimi na biashara yangu hii hapa. Kidogoli hichi hapa kimenyoka, hakina kipengele chochote. Mimi nataka 5,000 tu nikafanye iftari.
Na shida ya simu lakini sina hela. Sana.
Kwa hiyo after no una.
Eh, sina.
Lete simu yangu. Changanya, changanya usije nikakuteka sasa hivi hapa. Unajua mademu kama hao unajua waga au waga mananilia ma sniper anakuja kutuangalia hapa kijiweni tunafanya nini.
Mke wangu. Wena. Kuja. Kwa hiyo mimi natoka, wewe unabaki unaangalia hao akina Arnold Schwarzenegger. Sijui akina Rambo. Kuwa na akili. Usiwe toi, sawa?
Mume wangu, asubuhi asubuhi makelele, umeniita nimetoka na kusikiliza, nimekuletea na shati lako, unaanza tena kuongea. Unaongea nini sasa asubuhi asubuhi?
Sikia nikwambie kitu bwana. Nikiwa naongea alafu uwe unanyamaza kimya unasikiliza ambacho namalizia kuongea. Angalia ulivyovaa, umevaa nusu uchi.
Jamani.
Unamfundisha nini mtoto wa watu? Ukute yule kijana bado mdogo, uvulana wake bado upo, alafu alivyokuona hivi akutamani. Na Ramadhani utaacha kumharibia somo yake.
Mume wangu, mimi nipo ndani, yeye yupo huku, wapi na wapi mpaka nifuate chumbani, si anaya kwake.
Kuwa na akili. Acha ujinga. Alafu sikia nikwambie kitu bwana. Mimi naenda zangu hapo kwenye shughuli. Cheki unavyonikaa baa nikiishiwa pumzi. Tapata kesi ya mauaji.
Najua mnaenda kwenye vishughuli huko huko, mnaenda kuwatongoza watoto wa watu. Mwezi wa Ramadhani huu.
Acha ujinga basi, kuwa na akili. Akili ninazo na akili ni nywele, ndio maana sijanyoa. Sijamaanisha nywele za huko.
Kwani mimi sina akili au? Na wivu ndio maana nimekwambia hivi.
Okay, sikia basi. Isa yuko wapi? Wewe dogo! Isa!
Naam.
We Isa we!
Eh, boss, naam.
Changamka bwana. We, ingia ndani kavedera atakukuta bwana. Hey. Mwana. Hey.
Eh, naam boss.
Kuja hapa. Leo tunapiga futari gani bwana? Njoo kwambie. Njoo.
Dogo, hii ngoma la mwisho umefua lini? Alafu itabidi ipo hata kwa wapika chips. Unakuta mpika chips anapika chips alafu kavaa dude kama hili la rangi nyeupe limechafuka na virazi. Eh? Eh? Hata kuosha tu sura yake hawezi, alafu anaenda anakupikia chips mayai na wewe unamwambia kausha. Weka ya moto. Sikia nikwambie kitu bwana. Hapo mama mtu nimemwachia shilingi 20,000. Kwa hiyo kwenye 20,000 piga hesabu yako vizuri, tufuturu usiku. Sawa? Tunafuturu nini leo?
Tutambe na maage.
Sawa bwana. Mimi naenda zangu kwenye hakika. Alafu sikia nikwambie kitu bwana. Fanya usafi. Osha choo vizuri, tusije tukapata UTI. Mimi naenda.
Nakusikiliza, niambie.
Geuka basi tuongee.
Kwani hapa hauwezi kuongea?
Sana ongea juu umeangalia huko.
Aya, nimeshageuka, niambie.
Mimi najua 5 babu, najua mapoti kama hivyo wazee.
Oa, sikia unakaba mwanangu.
Nakaba vipi? Tulia kwanza.
Samahani kwa kupotezea muda wako. Mimi naitwa Isi. Nakaa tu mitaa hapo ipo chini hapo. Nilikuwa nimetoka, yani hapa nimetoka nyumbani nenda gengeni. Kwa hiyo sijui ukaniona hivi, sijui ukanionaje, sijui.
Hivi wewe kaka umetumwa au? Au kuna kilevi chochote unatumia? Maji, soda na kadhalika.
Oa, sikia. Nimemkuta sister yako pale ipo na wewe chali mmoja, huyo msichana mmoja hata simuelewi.
Oh, unasemaje wewe?
Ndio ninavyokuambia hivyo mwanangu.
Unasemaje wewe?
Tuondoke kama vipi, kama unabisha tuondoke sasa hivi, hawajaondoka hapo.
Oh, mbona watoto wadogo wanakuja kunishika makalio kicha wangu vipi, shida nini?
Oa, tuondoke kama uamini, tuondoke.
Kwa hiyo sister yangu yupo na
Yupo na chali mmoja hata simuelewi yule chali.
ona unanitia ghadhabu nashindwa hadi kuongea. Sister yangu yupo na nani?
Chali mmoja sijui anafanya kazi za ndani, nikaona hizi dharau nije kukushia mwanangu vipi?
Oa, tuondoke.
Eh, tuondoke.
Samahani, naomba unishike simu yangu.
Sawa, lakini usichelewe, si unajua kakaangu ni mkali.
Achapo tu.
Haya. Mbona nasikia kama kuna kelele hivi?
Inuka, inuka, inuka. Fala wewe. Ona tuchukuliaje?
Si nimesikia kelele hapa.
Au ni wenge langu? Bwana, mimi simu naondoka nayo. Nataka kunitafuta haya, kunitafuta sawa.
Kama nimechafua mazingira simnaniambia.
Inuka kwanza. Wewe unanichukuliaje mimi?
Kamkubwa nimekukosea nini kamkubwa? Kubwa.
Kwa mtoto mdogo unakuja kutishika makalio unatamba mtani kwetu.
Sasa ukojoa ndo nimetamba kamkubwa.
Sio kukojoa. Yule umesimama naye unamjua wewe. Dharau unajua wewe.
Kamkubwa.
Unaniletea dharau.
Nisamee blaza.
Wewe nitakufanya kitu kibaya unajua.
Anisamee kamkubwa.
Yule mimi mdogo wangu unajua, afu unakuja kuniletea madharau mtaani kwangu. Unaiona hii sura?
Ndio.
Hiyo mara yako ya mwisho kuiona kicha wangu, unaelewa?
Nisamee kamkubwa.
Potea. Hala nini? Watondoke.
Mama! Toba. Ah, jomba ni wanapiga. Yaani nasemaje? Yaani kama ndo mmenipa stata. Huyu dem simuachi. Nasemaje? Nasemaje? Simuachi. Ah! Sio kwa kupigwa huku. La. Shaila. Kijana wa watu mimi jamani. Ah! Yaani usimwachi udemu. Yaani kama amenipa stata vile. Ah, mtoto wa watu jamani. La.
Mbona hapa nje?
Ah, naona umekuja kwenye himaya ya Mexico people. Nilijua tu ndo utakuja utarudi. Niachie bana.
Sasa mbona unanisukuma? Mimi nimekuja tuongee.
Uongee na nani wewe mshamba ni?
Kuja kuongea na yeye.
Uongee kuhusu nini? Umekuja kuongea na mimi au umekuja kunidanga tu hapa? Hmm?
Sasa nakudanganya. Sasa si mpenzi wangu jamani.
Mpenzi kiwakilishi kivumishi. Hmm? Wewe pita hivi, achana na mimi. Hem, sogea hapa. Sogea hapa, unanitumbulia tumbulia mimi macho mimi.
Unajua mimi sipendi hivyo unavyofanya.
Unafanya nini? Hmm?
Kwani wewe unachokifanya?
Hamna zile siku ile zilikuwa bangi.
Hata kama ndo bangi. Ndio uje ulizie vocha ndani kwetu.
Ah, kugafilika tu. Si unajua afu tena pale nishapazoea. Kwa hiyo nikajikuta tu nakuja kuulizia vocha pale. Hapa sio sehemu nzuri. Si unajua tena madogo janja wanaweza wakaja hapa maskani Afrika sio kweli. Tunaweza tukaongelee geto basi. Hmm?
Sawa, lakini nikimkuta dadangu itakuwaje?
Usijali bana, tutajua cha kufanya, tuondoke. Hata gesti za 5,000 si zipo bana, tuenda kuongelea huko huko geto. Geto, gesti, gesti, geto, tuondoke.
Mwana vipi tuondoke?
Kamiko, msubiri kwanza. Dada, wewe kila siku kunisema nyumbani nisivae hivi, mwezi mtukufu, sijui nini, mambo kibao, unafanyaje hapo? Hmm? Unafanya nini hapo? Na hayo ustazi. Usimenitongoza wewe. Ni 30,000 umenipa. Kamiko, mtwende.
Fuck you.
Sasa wewe unajiangalia mara tano tano. Nimekwambia tunaenda sokoni na kurudi. Maanake hiyo ni window shopping. Tunanunua kila kitu. Changamka haraka haraka basi. Ah.
Wewe wakati unavaa kuna mtu alikuwa anakuona nini? Subiri nimalize nenda taratibu.
Utamuita Isa hapa aje akusubiri mimi niondoke, alafu utatafuta mume mwingine sasa.
Mwite.
Niite. Alafu sikia nikwambie kitu basi. Huko ulipogeukia kuna kioo?
Kumbe huwezi.
Muite basi.
Tulia wewe. Mume wangu wewe. Kipenzi.
Unataka utoke hivyo kweli? Beba hata kipochi basi hapo chap chap uondoke basi. Hivyo vitu kama nini bwana? Njoo basi. Ah! Sasa nikuone njiani unasimamishwa. Nitakacho kufanya dunia itashangaa.
Wewe twende.
Ladies first.
Kwanza wewe.
Sasa ile kauli arrijalu qawmuna ala nisai. Tuondoke. Sasa ushafunga chumba chako au umekaa huku nje kama toi?
Nimeshafunga bosi.
Sawa. Sasa leo tunaenda sokoni. What? Sio kila siku unaenda wewe tu. Tumeelewana?
Ndio.
Nahitaji utulivu njiani. So unaitwa wewe, hey, sijui nini? Wewe dogo. Okay. Mnazi mmoja, sijui niwekeka sahani mbili, sijui. Naomba utulivu, tumeelewana? Sasa na wewe nikikuona unaongeongea njiani na watu, utakuja kumalizana nyumbani. Ondokeni.
Isa, huyu ni Aziza. Unayemwona hapa mbele yako ni mfanyakazi mwenzako. Umeelewana?
Ndio.
Nahitaji tufanye kazi kwa ushirikiano. Mfanye kazi kwa ushirikiano na kwa upendo.
Sawa bosi.
Umeelewana Aziza?
Sawa bosi.
Alafu Isa, wewe ni mwanangu.
Na.
Tumekaa zaidi ya miezi 6. Sijawahi kuona ukinivunjia heshima hata siku moja. Please. Please, my friend. Usije ukasubutu kufanya ubaya wowote juu ya huyu kijana. Umeelewana?
Ndio bosi.
Okay? Sasa mimi niko ndani hapo. Endeleeni kufanya wajibu wenu ambao umewaleta hapa.
Sawa bosi.
Msije mkawa matoi sasa. Mfanye kazi kwa bidii.
Tumekuelewa bosi.
Niko ndani hapo.
Sawa.
Unasikia saa Aziza?
Ehe.
Umeona haya madumu haya?
Ndio nimeona. Ndio nimeona.
Kajaze maji pale. Unaelewa?
Ah, we naye siku ya kwanza tu unaniambia unanipa kazi, hata mshahara sijapewa. Kila bosi mtata.
Mama. Acha uvivu.
Sasa ndo unaniacha hapa hapa. We naye ndo wale wale.
Hivi hujanionyesha shehe yote anapita hapa?
Na hiyo ndo salamu. Na shehe kafanya nini?
Nisikilize, huyo shehe tulikuwa kwenye sherehe. Tulikuwa kwenye sherehe, alikuwa na kibahasha fulani hivi. Hicho kibahasha yani kina hela nyingi sana.
Wanaume wazima mnafukuzana, mnachokia kinyae kieleweki.
Washa tu kunielekeza.
I see. Hivi ni wewe kumbe? Danga langu. Ah! Nilishakwambia ile 30,000 ilikuwa ni sadaka. Unaniwinda mpaka huku kweli? Ha? Sikia nikwambie, kuwa na adabu basi. Kuwa na akili usitoi. Umeelewana? Mbuzi ya kwake, ng'ombe ya kwake, punda ya kwake. Kwa kila mtu anafataga la kwake.
Nikufuatilia una nini sasa hivi?
Umeona dezo unanifuatilia handsome boy.
Sio na uhusiano nini na hapa?
Okay, sikia nikwambie kitu bwana. Kila mtu afuate shughuli zake.
Shehe, subiri kwanza. Samani. Kwenye bahasha kuna nini kwani?
Ah, kwenye ibasha. Ah, humu kuna tende, halwa. Alafu kuna chupa ya chai. Jiulize hiyo chupa ya chai inakaaje humu ndani, lakini ipo. Vichupa vile vidogo vya watu wafupi. Lakini mbali na hivyo kuna hela, pesa taslim. Nampelekea mke wangu na wa familia yangu ikaenjoy. Maana tangu saumu ianze sijapelekea zawadi yoyote. Hii ndio zawadi yao. Kuna kingine unataka?
Nataka nikusaidie kubeba bahasha.
Peleka ujinga wako, toka hapo.
Nini hapa mwamba?
Kuna kitu nataka nikwambie. Kuna mchongo nimeupata.
Dili gani mimi utanipa la kueleweka?
Jana wakati natoka nyumbani, nikutana na Oshi alikuwa anakimbizwa. Baada ya kuniona mimi tu akashtuka. Mimi na wasiwasi na ile bahasha.
I say, najua shida ni barua, si ndio? Bahasha sijui barua sijui bahasha sijui kitu gani? Ha? Sasa mimi nasema hivi, haya maisha haya ni kama gwaride tu, yaani kwenye mguu sawa, ukiwa wa nyuma unakuwa wa mbele, ukiwa wa mbele unakuwa wa nyuma. Sasa mimi nimekubali kuwa wa nyuma. Si mnahisi mkipata hii bahasha mtafanikiwa eh? Haya, mimi nawakabidhi bwana, sitaki shida na mtu.
Lete hiyo bahasha hiyo. Tumetoka Kondoa huko kulima ufuta mshamba. Pita hivi. Changamka nisije nikapita na huo msuli hapa.
Baby, kwa vibe nilionao leo. Ngoja kwanza tuna namna gani? Alafu ndo tuhesabu hizo hela au unasema?
Mimi naona tungehesabu kwanza hela.
Ah, sawa. Lete hiyo basi sasa. Kwa hiyo hizi ndo pesa ulizoniambia kwamba kuna pesa kwenye bahasha. Yaani nilijua tu kwamba yaani unanizingua unajua wewe. Sasa mambo gani haya? Hivi unajua umenikata stimu kiasi gani unajua? Unajua bangi zangu mimi nimenunua za shilingi ngapi rafiki yangu na niharibia swaumu yangu mimi. Yaani nilijua tu mambo gani sasa kama haya kisela. Sasa ndo kuja nikubaki hata kama demu wangu mshamba nini wewe? Unanileteaje pigo kama hizo wewe boya?
Basi Latifa, basi na wewe.
Nani? Hivi pampasi zinauzwa shilingi ngapi? Unapata ujasiri gani wa kufanya umalaya ndani ya Ramadhani? Kumbe na sisi tulikuwa tunafanya nini? Kwa hiyo we, choo kiko wapi? Baby, Tarudi basi siku nyingine wewe. Sawa?
Nikaanza tena kujiuliza nani huyo anafanya michezo ya kizungu kama hiyo, sipendagi mambo kama hayo, unajua sifagilii kabisa. Vipi bwana?
Kaka, nimekuita hapa nije nikutambulishe kwa mfanyakazi mwenzangu.
Fanya kazi mwenzako?
Ndiyo kaka. Naomba ufumbe macho basi nimuite.
Jamani, hata sawa.
Isa, kakangu huyo hapa. Nahitaji utulivu, maana ni mgomvi hatari.
Sawa.
Tunaweza tukaenda.
Ndio.
Kaka, huyu ndo mfanyakazi mwenzangu anaitwa Isa. Isa, huyu ndo kakaangu anaitwa Kamiko.
Mama. Soba. Ndo kakako huyu.
Ndio.
Mama wewe. Da. Shikamo.
Marahaba, vipi?
Poa. Sasa sikia mdogo wangu. Sasa hem, nisubiri hapo kidogo niongee na rafiki yako hapa. Sawa.
Ndo nini hivyo kaka? Si nishakukataza huo upuuzi wako?
Mimi nilikuwa namuelekeza tu. Samahani mdogo wangu.
Isa, umeumia?
Maisha ya kweli.
Nakuchukia kaka, na ile kazi siwezi kuacha.
Mimi nilikuwa namuelekeza tu vitu vidogo, mbona hivyo?
Tuondoke Isa.
Shamba. Aziza, mdogo wangu kuwa makini basi. Sema mtoto huyu tamuonesha yani. Hawezi kutamba nga zangu mshamba.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Father House.
Ramadhani Karim.
Ramadhani karibu.
Hii. Sasa mbona mnaitikia kinyonge? Wengine hamjafunga eh?
Njaa zinauma sasa hivi mzee.
Kwanza nimeitisha kikao hichi kwa sababu moja. Wakati mnahamia kwenye nyumba kila mmoja najua aliandika na alisaini mkataba. Wengine walilipa kodi ya miezi 6, wengine walilipa kodi ya miezi 3, wengine wakadiriki hadi kulipa kodi ya siku moja.
Wa mzee mbona
Baba mwenyewe unatudanganya hapa. Wewe ulikubali kupokea kodi ya siku moja? Eh? Unatudanganya.
Okay, naombeni mnisikilize. Kwenye hii nyumba kuna sheria. Kwenye mchana wa Ramadhani hamtakiwi kupika kuku.
Mzee hapo unayumba.
Alafu naombeni mnisikilize kwa makini. Kuna ile nyimbo moja ile ya Konde Gang, ile sijui nini nini sijui furaha yangu ni wewe. Nisije nikasikia mna play nyimbo za Konde Gang hapa.
Wewe umeijuaje?
Yaani mimi kule ndani yenyewe na masabufa yangu hayo mawili. Kwa hiyo nataka kuniambia nisipige hata sabufa moja eti kisa wewe baba mwenye nyumba kweli afu nalipa kodi.
Sasa baba mwenye nyumba kama miziki utaki. Aya, na sisi wenye wageni wetu wanaume inakuwaje?
Moja.
Jamani nimalize kuongea alafu mtachangia mada. Kila mmoja atachangia mada. Au kingine, hamtakiwi kuoga na kanga moja watoto wa kike. Unaingia na nikabu chooni.
Baba mwenye nyumba, bora ulipoitisha kikao. Maana wapangaji hapa wameshindikana.
Dada jiheshimu.
Huyu naye eti mume mume.
Tuna vibenteni vyetu huko.
Kwanza Father House. Mimi na dukuduku na huyu dada. Anasema hosi tutamtamanisha mume wake. Kwani mwanaume ni mtoto?
Ndio hapo sasa mwanaume wake mwenyewe malaya huyu.
Kwamba tutamwambia shika pipi shika pipi. Anatamani mwenyewe.
Mwanaume wapi bwana yeye anaita na mwanaume.
Mzee mwenyewe kalala kule.
Hivi kumbe tunaendelea na kikao?
Sasa mbona unazingua mzee?
Je, niwaambieni kitu sasa.
Alafu sio kweli, sasa mvua yenyewe ndio hii hapa inakuja mzee.
Ndo swaumu au ndo nini ugai?
Kwa mzee, muda unazidi kwenda, ngesi bodaboda, ongea si tutembea.
Kuhusu hili la mishangazi. Hii naona ni sawa. Acha kulelewa wewe. Wa kiume wewe. Jikaze. Naombeni mnyamaze sasa. Namaliza kikao kama baba mwenye nyumba. Mwisho yote kila nafsi itaonja umauti.
Tumekalishwa chini hapa.
Hamna mtu kupika mchana wala kwenda chooni.
Tusiende chooni tena jamani. Kisa
Eti chooni, hamna kwenda nani kula.
umemalizaje kikao wakati hatujamaliza?
Mzee unatuchanganya tu.
Oya. We. Waiza.
Bosi.
Mamako yupo.
Hayupo bosi.
Aziza.
Ah, sasa mwenyewe hata hayupo. Unafanyaje sasa huko juu?
Njoo nifungulia geti. Napokuambia jana tulikuwa kwenye mashindano ya Qur'an.
Mashindano kuuani?
Na mshindi wa kwanza alipewa tuzo.
Mashindano gani huko hivyo bosi? Uko peku, shati una, kibagashia una, kanzu una, yaani uko huko.
Okay. Qur'ani. Tulikuwa kwenye mashindano ya riadha bwana. Unajua tena ili kumi la mwisho ni kumi kali sana, kwa hiyo inabidi tufanye mazoezi ili tusubiri kuja kula chakula cha Idi. Sasa sikia, kwenye ile mashindano tukaambiwa kwamba mshindi wa kwanza anabidi apewe medali, sawa? Mshindi wa mwisho ambaye atakuwa amefeli kabisa atatembea kifua wazi, atatembea peku. Kwa hiyo maana na mimi niko peku, niko kifua wazi.
Ngoja. Ah, ngoja. Kuna nini? Ngoja.
Funga geti basi afu nije nikwambie kitu kizuri. Unajua mimi na yeye ni family.
Family gani kuna kitu umekifanya bosi? Hutaki kuniambia? Hivi, hem jiangalie.
Njoo nikwambie.
Eh?
Njoo nikwambie. Unaelewa?
Bosi utaniua bosi.
Nikiongea kitu unanisikiliza. Acha shobo.
Ah, mzee.
Dada, samahani.
Bila samahani dada.
Mi ni mgeni, naitwa Swaumu, nimetokea huko kwetu Manyoni. Nilikuwa naulizia kuna mzee mmoja nilielekezwa anaishi mitaa hii, anaitwa Kidingi. Nahisi kama vile nimepotea.
Ah, kwa mzee Kidingi, mbona ni jirani tu na hapa?
Eh.
Hapo utakuwa umefika. Asante. Ubarikiwe.
Huyu nani apiga piga hodi sasa hivi? Tuna mambo yetu ya kufanya, mtu anaanza kupiga piga hodi. Nakuja. Ah. Naam.
Mwanangu.
Mama mdogo.
Mwanangu Isa.
Shikamoo.
Marahaba.
Habari.
Salama.
Samani.
Hospitali hapa.
Nzuri.
Sio umekuwa. Kama maisha ni au ndo furaha imezidi.
Wewe acha. Mawazo nakwambia.
Ishia mwanangu.
Isa, na kuona uko na binti hapo, mdada huyo, eh?
Naam boss.
Mama fulani hivi. Na nilishakupa utaratibu wote. Kwenye kasri la Kidingi ndani ya Ramadhani itakiwa kuzini. Huyo ni nani?
Niliyo wazi. Huyu ndo ule mamdogo wangu nilikuwa nakwambia atakuja. Mamdogo, huyu ndo bosi wangu.
Sawa, umefunga?
Niko kwenye somo.
Hapa ni nyumbani. Jisikie upo huru. Naelewa sijui?
Nimeelewa.
Ah, Isa.
Naam.
Mimi naenda kwenye shughuli zangu. Utanipa maelekezo yote basi.
Ah, sawa. Ah, sawa bosi.
Isa. Soko anaonekana mkali.
Hey, mimi namjua huyo. Usisahau kumuona kwenye mageti kule. Bosi wangu akili zake nazijua mwenyewe.
Bye. Bye. Nenda zangu ndani.
Ah, sawa. Ah, sawa.
Sikia mdogo wangu, mimi nimekuja tuamalize. Wewe toka tuongee.
Wewe ondokeni, nitawaitia mwizi.
Wewe usijali, toka tuongee bana. Mbona vitu vidogo hivyo mdogo wetu. Ongee, fungua geti.
Hapana, ondokeni.
Wa mimi nimekuja kiamani bali yangu. Fungua tuongee basi.
Mwambie afungue, anaogopa nini? Wewe unayamaliza, wewe unaniambia unayamaliza.
Tulia basi, si ndo namuelekeza hapa.
Oa. Sio kishari.
Hatujaja kishari kichevu wangu. Sogea basi ufungue geti hapa tuongee.
Nawapa sharti moja. Nitawafungulia geti. Mkisubutu kunipiga, nitawaitia mwizi. Sijui mnanielewa?
Kwa na amani kichevu wangu, fungua geti tuongee. Ah, bwana shemeji. Vipi bwana?
Fresh.
Salamu.
Alaikum salaam.
Heli.
Heri.
Uko poa?
Niko poa.
Mdogo wangu uko wapi?
Ah, Aziza alitoka.
Alitoka? Njoo tuongee basi mamoja.
Kama nilivyokuambia mdogo wako hayupo. Fanya hivyo uondoke.
Usiwe kama hivyo sasa. Mimi nimekuja kwa amani hapa. Wewe unaona mimi na kitu chochote cha kukuzuru cha wangu? Kuwa na amani. Hivi hamna hata soda ndani kwanza?
Tupe kinywaji mwanetu, koo zimekaa baada tumetoka mbali jua kali.
Hamna maji wala soda. Sijui mnanielewa. Si tumefunga bwana. Sijui mnanielewa.
Sasa usitumie ghadhabu kama hivyo. Sasa tumekuja tuyamalize hapa ndugu yangu.
Kama nilivyokuambia Aziza hayupo. Fanya haraka uondoke.
Au mimi niwapishe wanetu muongee myamalize, au mimi naita nanilia hapa hivi. Nyie si mnajuana wao hizi hapa.
Haina noma.
Kwa nje hapa. Usikaze fuvu mwanetu.
Sikia mwanangu. Salama vipi?
Fresh.
Leo nikasema usikae kufanya kazi zangu. Leo najifanya kazi mwenyewe. Nisafishe uwanja, niwashe jiko. Nikifika muda wa iftari niwapigie iftari. Tukihesabu mpaka sasa hivi zimebaki kama siku 3 twende tukale Idi. Ramadhani inaenda kuisha. Na tuliambiwa kwamba kumi la mwisho ni kumi la rehema. Kwa hiyo nikaona kwa nini mfanyakazi wangu asipate off kwenye hizi siku 3? Sitaki usumbuke mwanangu. Yaani nataka Idi hii tule wote, yani kama family. Kwa sababu je niangushe.
Kani bosi mama hajakwambia?
Mama ako yupi? Kwa sababu kuna mama ako mdogo amekuja na kuna yule mama ako mwingine hapa ndani ambaye ni mke wangu.
Mke wako.
Sijakusikia vizuri.
Kwani mama hajakwambia kama leo naondoka bosi?
Unaondoka?
Naondoka.
Sasa inakuwaje? Mbona ghafla sana? Kwani kuna baya lolote nimekosea mwanangu?
Narudi nyumbani naenda kula Idi. Mimi si unajua tena bosi. Nilipokuwa mcheshi. Sema nitakumbuka.
Mimi nilitegemea chakula wote Idi.
Nitarudi.
Pole sana, najua unajisikia vibaya.
Bosi.
Pole.
Nitarudi bosi, usikitike.
Atarudi tu.
Sawa.
Shukrani sana.
Hamna shida. Mimi sina hata nguvu za kutembea. Kwa hiyo
Hamna shida, usijali.
Isa kijana wangu, kula sikukuu vyema, kula vyuku. Usisahau kunitumia picha kwenye WhatsApp.
Sema nitakumisi bosi.
Basi hamna shida.
Ah, sawa.
Mimi nipo hapo.
Ah, sawa.
Sawa bwana.
Hamna shida.
Haya, utamwaga mama basi.
Asante sana.
Sawa, hamna shida. Mimi hata siwatoi ndugu zangu.
Haya, usijali.
Ah, sawa.
Tunaenda.
Isa, najua njia zote unazijua.
Naam. Yes.
Tamuelekeza pale kwenye kijiwe cha bodaboda ili mfike stendi.
Ah, sawa.
Hamna shida basi.
Ila bosi nitamisi unapopanda juu ya mageti.
Haya, bye bwana.
Hello everybody, wananiita Kamiko Michael Mexico people. Nimecheza kwenye SWAUMU BATILI kama Kamiko Michael. Oya, ni nigga for real. Oya, nawakalisha maboya wote. Sikia. Oya, kuna kigongo hicho kinakuja. Kiberiti ni hatari. Oya.
Asiwambie mtu kama vile nimecheza naitwa Hawa Sharifu. Oe, yani kiberiti inakuja ni noma zaidi.
Ni hatari katika hiyo SWAUMU BATILI, niko hapa Hold Dante mnyama King, hatari sana, nimecheza kama chef fulani mmoja hivi, sina maneno mengi.
Naitwa Mwami Patrick. Nimecheza kwenye SWAUMU BATILI ila kuna inayokuja, yani hiyo ni kiberiti, ni noma zaidi.
Jamani, naomba nimsaidie.
Oa, niite Teje Tension NBA mnyama. Kwenye SWAUMU BATILI nimecheza kama msela wake Kamiko. Oa, fuatilia kiberiti inayokuja sio poa.
Oa, wananiita Mobadi Nole, mzee ununu, si unajua? Ni mtoto fulani hivi mzee wa Batazali, si unajua? Oa, natoka Kiberiti sio poa bobo, nimetisha ile mbaya yani.
Wananiita John Chizi aka Kiberiti, yani hapa ni kuwasha moto tu. Dakika mbili.
Hello guys, naitwa Esther. Yaani mimi ndo demu wake Batazali. Kwingine huko tena mimi ndo yaani ule wa kuzuka na kupotea. Nyingine inatoka inaitwa Kiberiti jamani, msikose kufuatilia.
Mimi hapa sasa ndo ile nimemaliza, namaliza kama hivyo. Wote hao ni washiriki wa SWAUMU BATILI, so asanteni sana kwa support yenu. Kuanzia mwanzo kwenye episode ya kwanza mpaka hii hapa episode ilipofika. Hatuna cha kuwalipa zaidi ya kusema tu karibuni tena kuja kutazama series mpya inaitwa Kiberiti, na kuna zingine hiyo Kiberiti itakuja kupitia Kamiko Michael kwenye YouTube channel, lakini kuna movies zingine zitakuja kupitia hapa pa CINEKIDY TV.
CINEKIDY TV, we out my nigga. Don't turn me off namna gani namna gani.